Kwa mimi kwa majina naitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa jimbo la Singida Magharibi na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi. Kwa kweli kimsingi tumepata msiba mzito sana kama taifa, tumepata msiba mzito kama nchi, tumepata msiba mzito sana kama bara la Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu hizi ni nafasi ambayo bwana mkubwa huyu alikuwa nayo, ni wing ambayo ilikuwa inaunganisha Afrika na dunia. Mimi binafsi nimefahamiana na Faustini miaka mingi kidogo, takriban miaka 14 nyuma, nilipokuwa mtumishi wa umma serikalini
Ndugu waombolezaji, jana tuliagiza kanga kwa oda maalum.
na baadaye nilipokuja kuwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Ndugulile aliweza kuni inspire sana toka nikiwa mkuu wa wilaya ya Igunga, akiwa mjumbe wa bodi ya MSD, na mimi nilikuwa mbunge ninayefanya vizuri sana katika mambo ya CHF wakati huo.
Zile kanga zimeshafika, kanga maalum, na wengi jana mliagiza, tayari zimeshatolewa kiwandani na ziko hapa. Kwa hiyo hiyo ni maalum jana kwa waheshimiwa viongozi mlioagiza, sije katokea mkatoka mkajua hazipo.
Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa anafanya ziara kunitembelea kwenye wilaya yangu, nilikuwa naongoza ya Igunga, kunishauri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunaweka ufanisi katika utendaji, jambo ambalo lilipelekea tukawa marafiki wa karibu sana.
Tumeona tutangaze mapema ili wale walioagiza kanga wajue kuwa zimefika, na tunaweza kuwaona wahusika kule kwenye baraza kuu pale pembeni.
Nilipokuja kuingia sasa bungeni mwaka 2015, bondi yetu ikawa ya karibu sana, tukawa ni watu wa karibu.
Wameweka kambi pale, tuende tukachukue kanga zetu kwa utaratibu mzuri na wenye hali ya utulivu. Bila shaka brother Wasira anatoka.
Nikamfanya kuwa kaka katika ushauri wa mambo yangu ya kibunge, na yeye pia akanichukulia kama mdogo wake, akiwa waziri tana jambo tunashauriana bungeni, tunakwama jambo fulani.
Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la viwango vya Shirika la Kiafya Ulimwenguni. Anatoka sasa na baadhi ya viongozi wengine, lakini viongozi wengine wakiendelea na mahojiano na waandishi wa habari.
Kwa kweli alikuwa ni mtu wa msaada sana. Kama taifa naweza kusema tumepoteza
Tunaendelea na utulivu tukiomboleza, kwa sababu asili ya msiba ni maombolezo, na maombolezo mwenzake ni ukimya na utulivu.
mtu mzalendo sana. Na baadaye sasa tumekuja kwenye kamati ya bunge. Alipoteuliwa aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuwa naibu waziri, mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge. Wakati huo yeye tayari alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya mkurugenzi wa WHO ukanda wa Afrika. Kwa hiyo mimi nikawa mwenyekiti wa kamati, akawa makamu wangu. Kwa hiyo moja ya mtu ambaye nilifanya naye kazi, mtu mwenye uadilifu, mtu mwenye msimamo na mtu ambaye hasiti kukwambia ukweli panapobidi kwa lengo la kukushauri. Yaani kwa hilo kwa Ndugulile, do or die. Alichokuwa anakiamini kina maslahi ya watu wengi, kina maslahi ya taifa, Ndugulile lazima atakwambia, whether upende whether uchukie, yeye atakwambia na utabaki msimamo wake. Kwa hiyo kwenye kamati mimi nilimjifunza kwa hilo, lakini pia tukiwa bungeni temu ya kwanza ya ubunge, yeye akiwa waziri niliona alikuwa na misimamo firm kwa ajili ya maslahi ya taifa lake. Sasa baadaye tumekwenda, Mungu amemjalia, serikali imepambana kupiga kampeni na basi tumesaidia saidia hapa na pale, ameshinda nafasi ya kuwa mkurugenzi wa WHO tulipofanyia uchaguzi kule nchini Congo Brazzaville. Na kwa kweli hata alipokuwa akifanya kampeni, hata wale mawaziri wa nchi mbalimbali waliona uniqueness katika uongozi wake, namna alivyo mnyenyekevu, namna anavyoweza kuheshimu kila mtu, namna alivyo mtulivu na msikivu unapompa ushauri, na namna ambavyo anaweza kuheshimu kila mtu. Hiyo ilituongezea sana nchi kama credit ya kusaidia kumwombea kura, kazi ambayo serikali ya Rais Samia na walifanya kwa kazi kubwa sana pamoja na kushirikiana na taasisi za nchi yetu ikiwemo bunge. Hatimaye akaibuka kuwa mshindi, akaipeperusha vema bendera ya taifa letu kwa kupata kura za kishindo kabisa kule Congo Brazzaville. Tulikuwa na matarajio makubwa sana baada ya ushindi ule kama taifa. Tulijua atakwenda kutoa uongozi uliotukuka ambao utaipa heshima nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini tunasema pia asante kwa maisha yake, kwa sababu maamuzi ya Mungu sisi binadamu hatuwezi kuya challenge. Mimi binafsi nimesafiri naye tu last kama wiki tatu zilizopita. Wiki tatu zilizopita kama sikosei, tulikuwa Zambia kwenye mikutano ya caucus za TB. Tumekuwa naye, tumeshinda naye, tumekuwa naye hoteli moja usiku, tumekaa tunazungumza. Tumerudi nchini, msiba umetokea wa Mafuru, tumekuja tumemzika Mafuru pamoja naye, anasafiri kwenda kwenye matibabu, ameniaga, tumezungumza. Lakini bwana, kama maandiko matakatifu yanavyosema, binadamu unapopanga mambo yako, Mungu hesabu zake anakuwa tayari ameshaziandaa. Kwa hiyo kama nchi naweza kusema tumepoteza kiongozi aliyekuwa na msimamo sana, ndugu zangu. Tumepoteza kiongozi aliyekuwa mnyenyekevu sana kwa watu. With all things kwenye leadership, brother, wewe Mungu akunyime yote. Kipata karama ya kuwa na unyenyekevu kwa watu, kwa kuheshimu watu. Kiongozi ambaye akiinuliwa hatumii nafasi yake kudharau wenzake. Kiongozi ambaye Mungu akimpa baraka hatumii nafasi yake kuona kwamba anaweza kuwakandamiza wengine na yeye kuonekana bora. Hakuwa mtu wa sifa.
Ndugulile amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO, mnasafiri naye kwenda kwenye mataifa mbalimbali, atakwenda atakaa nyuma, hajiweki front. Hata umwambie bwana hapa hivi, atakwambia hapana. We have lost a great leader. Mimi nawaambieni ndugu zangu, kwa mtu ambaye nimeweza kukaa naye, na sio tu kukaa naye, mimi Ndugulile alikuwa rafiki sana. Yaani katika watu ambao walikuwa karibu, naweza nikasema kabisa washauri wangu kwa miaka 14, it's this humble servant wa Tanzania. Lakini mauti imemmeza, mauti imetuumiza. Tunachoweza kusema Watanzania ni kuendelea kuiombea familia hii, watoto wake na mke wake na rais wetu pia kwa ujumla, kwa sababu ninajua kama taifa, amiri jeshi wetu mkuu alikuwa na matumaini makubwa kwa taifa letu kutoa uongozi wa Afrika katika masuala mazima ya afya, na kama mnavyojua Tanzania tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye masuala ya afya. Tulitegemea uwepo wake kwenye nafasi hiyo uweze kuleta chachu ya mageuzi makubwa ambayo taifa tumeyafanya ili tuweze kupiga hatua moja mbele katika sekta nzima ya afya. Lakini nyota ambayo ilikuwa imewaka, Mungu ameruhusu izimike. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.